Wakati napitapita mitandao ya kijamii, kuna mada moja ilinivutia sana na vile vile mada hii ilinichekesha sana kiasi cha kwamba nikaamua kuichukua na kuileta kwenye makundi yangu ya WhatsApp na kuona watu watazungumzieje. Na moja kwa moja labda nikupe mada ilivyokuwa inasema, alafu na wewe utaweka majibu yako kwenye komenti hapo chini ili tuweze kupita kwa pamoja. Mada hiyo ilikuwa nasema kwamba je, unaweza kuwa na mahusiano ya mbali? Distance relationship. Je, unaweza kuwa na mahusiano na mtu, kwa mfano wewe unaishi Dar es Salaam, yeye anaishi Mbeya, au yeye yuko Mwanza na mwingine yuko Kigoma. Je, wewe binafsi unaweza kuwa na mahusiano ya mbali? Hiyo ndio ilikuwa mada ambayo ilikuwa inajadiliwa mitandao ya kijamii, na pia nikaichukua nikaileta kwenye makundi yangu ya WhatsApp. Majibu yalikuwa ni mengi sana, comments zilikuwepo nyingi, nyingine zinachekesha, nyingine zinafundisha. Labda nikupitishe na komenti moja au mbili au tatu ili uweze kuona watu walivyokuwa wanajadili. Comment ya kwanza ilikuwa inasema kwamba binafsi siwezi kuwa na mpenzi ambaye yuko mbali na mimi. Yaani mimi niwe Mwanza, yeye awe Mbeya. Hapana, hicho kitu siwezi. Je, nitakuwa na uhakika gani kwamba huyu mpenzi wangu mimi hanisaliti kwa namna yoyote ile? Hiyo ni comment ya kwanza. Comment ya pili yenyewe ilianza kwanza na kicheko, kwamba jamaa aliye comment alicheka kidogo. Alafu akaja akasema kwamba mahusiano ya mbali yanahitaji sana uwe na pesa, ila kama kapuku basi mahusiano ya mbali ni jambo ambalo yeye binafsi hawezi kumshauri mtu kabisa. Kwa hiyo ni lazima uwe na pesa ili hata kama weekend utakuwa unaweza kutoka Mwanza kumfuata Mbeya, basi hapo mnaweza mkawa na mahusiano ya mbali. Hiyo ilikuwa ni comment ya pili. Comment ya tatu yenyewe ilikuwa nasema kwamba siwezi kabisa kuwa na mahusiano ya mbali, labda niamue kumweka yeye ni mchepuko, kwa sababu mimi binafsi siwezi kukaa hata zaidi ya siku tatu bila kushiriki na mwenzangu. Hiyo ilikuwa ni comment ya tatu. Comment zipo nyingi na zinafurahisha vile vile na zote zinaendana. Ukiangalia comment zile ambazo zipo Twitter au Facebook na ukifananisha na ambazo nimezikuta kwenye makundi yangu ya WhatsApp, zote zinaendana na zote ziko sawa. Zote zimeegemea kwenye usaliti, kwamba kila mtu anafikiri mapenzi ya mbali ni yana usaliti. Mbali na comment ambazo tumezipitia pamoja, kuna comment moja ilinivutia sana, ambayo hiyo comment ndio iliyonipa msukumo wa kuweza kukuletea hii mada ya umbali kwenye mahusiano. Comment ya huyu inasema kwamba mbona mimi nipo naye Dar lakini nipo naye mbali. Nikaifikiria kidogo kwamba ni sehemu gani ya Dar es Salaam ambayo haifikiki kirahisi. Kwa mfano kama ni Kimara na Tabata, sio mbali, manake wapo mkoa mmoja lakini hawafikii. Ndipo nikakumbuka kwa upande wa psychology yenyewe inakwambia kuna umbali, mbali na umbali wa kimwili, kuna umbali wa kihisia, ambao umbali wa kihisia ni umbali wa msingi sana kwenye mahusiano kuliko umbali wa kimwili. Labda ni nukuu kutoka psychology ambayo inasema umbali wa kimwili si chanzo au si sababu ya wapenzi kutengana kwenye mahusiano, na haihitaji muonane ana kwa ana au muonane kila siku ili muweze kujua kwamba mpo kwenye mahusiano. Hiyo nukuu ni sahihi na ina maana kubwa sana ambayo inabeba kwamba mahusiano au umbali kwenye mahusiano wa kimwili si kitu chochote ila umbali wa kihisia. Ndio maana unaweza ukakuta wapenzi wapo nyumba moja au kitanda kimoja, lakini wakawa mbali kabisa, yaani mwingine yuko huko, mwingine yuko huko. Huo ni umbali wa kihisia ambao unabeba mahusiano. Sasa je, wewe na mpenzi wako mna umbali upi? Je, ni umbali wa kimwili au umbali wa kihisia? Na umbali wa kihisia una msingi wake wa namna ya kuutunza ili mahusiano yaendelee. Misingi ikipotea, maanake hata mahusiano au umbali wa kihisia kwenye mahusiano unaongezeka, na hapo ndipo changamoto au kutengana katika mahusiano ambapo hutokea. Usisahau kuweka comment yako chini juu ya hii mada ya umbali kwenye mahusiano, alafu tujifunze kwa pamoja.